Kama mnavyoona, hawa ni watu ambao tayari wamekuja kwa sababu ya kufanya kazi ya kumpokea Mheshimiwa Lissu, lakini pia kwa ajenda muhimu kabisa ya kumdhamini kama ilivyo sheria ya vyama vya siasa kwamba mgombea urais lazima adhaminiwe at least na watu 200 kutoka kila mkoa. Kwa hiyo hawa mnaowaona ni sehemu ya watu ambao tayari wameshafika kwa ajili ya maandalizi ya kumpokea na kumdhamini. Kwa hiyo sisi kama chama, naomba nieleze mafupi kwamba mwaka huu tumejipanga kweli kweli, na nitumie tu fursa hii kuieleza Tume ya Uchaguzi kwamba kwa jinsi wananchi walivyojipanga kwa sababu ya mabadiliko, kwanza kusiwe na namna yoyote ya uhuni utakaopelekea kuvuruga uchaguzi. Wananchi wako tayari, wanaheshimu demokrasia, wanaheshimu uhuru wa watu kufanya mambo yao ya kumchagua anayemtaka. Kwa hiyo kwa sababu ya kulitakia taifa letu amani ya kutosha, tunaomba sana kusiwepo na namna yoyote, kusionekane viashiria vya jinsi yoyote ya kuhakikisha kuna mtu kwa namna yoyote ile, ama kwa kuambiwa, ama kwa kuagizwa, ama kwa dhamira yake mbovu inayoweza kupelekea kuharibu uchaguzi wa mwaka huu. Kundi unaoliona hili liko tayari, linataka kwenda tayari kumpokea Mheshimiwa Lissu kwa ajili ya kuja hapa ili aweze kudhaminiwa na Watanzania wa Kahama. Na ieleweke kwamba hawa waliokuwa hapa sio wanachadema peke yao. Wako watu wa vyama vyote, wako wasiokuwa wa vyama, wako Watanzania wenye mapenzi mema na Chadema, lakini zaidi sana mapenzi mema na Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo nitoe mwito kwa Watanzania wote wa Kahama leo wafike eneo hili, kwa sababu Mheshimiwa Lissu atazungumza kupitia vyombo vya habari, kupitia gari yetu hiyo unayoona matangazo, atakuwa na namna ya kuwasalimia. Wakati huo watu wakiendelea kumdhamini, na baada ya hapo ataendelea na safari yake ya kuendelea kupata dhamana mikoa mbalimbali. Kwa hiyo nitoe mwito tu kwamba kila mtu aliko aanze kusogea, kwa sababu muda sio mrefu Mheshimiwa Lissu na mgombea mwenza Salum Mwalimu watakuwa Kahama, na viongozi wengine wa chama, wajumbe wa kamati kuu kina Mheshimiwa Msigwa, kina Mheshimiwa Heche na wengine wengi waliokuwa wabunge na ambao ni wagombea wa nafasi mbalimbali katika chama hiki.